Ndio nataka niongee na serikali. Serikali isitufungefungie makanisa huko. Mbona Katoliki wafungage jamani? Mnatudhalilisha. Mbona mfunge Katoliki? Tumesikia juzi Katoliki wametoa waraka mzito, wameamuru muachilie wafungwa si nini na nini. Mbona mwafunge makanisa yao? Kina Bangonza sio wanasema maneno makali, mbona mfungi? Mimi sitetei mambo ya Gwajima, wenyewe wanajuana na masisimu yao huko. Lakini kufunga funga makanisa si jambo zuri. Sasa kufunga kanisa Jumapili watoto wakasali wapi Sunday school? Wamekosa nini? Wewe dina mzee upako. Mbenye endeni kusali, kimzee upako tunamhitaji. Watoto wa Sunday school, maana kanisa taasisi. Watoto wa Sunday school wamekosa nini? Wale watu wanaimba kanisani wamekosa nini? Kwa nini utawanye kondoo? Siwaache sisi huyu mzee upako tunamhitaji. Nyie endeni kusali, lakini huyu tunamhitaji. Unafungaje kanisa? Unawekaje upinde kanisani watu wasali? Wewe una akili timamu? Wewe una akili kweli? Ukisikia wewe kama ndio mkuu wa majeshi au sio ya IGP, kanisa lako limefungwa hivyo, utasikiaje moyo? Tumeenda pale kanisa Katoliki tumefunga, msiingie Katoliki wote hapa. Vile ambavyo mnawavumilia Katoliki wakiwatukana, sina mwavumilie vipi? Sio mnaonyesha udini, sina mwavumilia. Mnatafuta namna ya kumshika mzee upako mwenyewe. Si ndio jamani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hekima tu. Unaua nyoka bila kuharibu mayai. Ukitaka mzee upako umpate, kwanza unaniharibia heshima yangu. Ukitaka unitoe, kwanza nitafutie maskendo. Tafuta maskendo kuhusu mzee upako, nihamishe kwenye mioyo ya watu. Lakini leo ukisema mzee upako atoke hapa, funga milango, hamna kusali, weka upinde. Ah, bwana we, mambo gani haya mnafanya? Mnawekaje upinde kwenye makanisa? Nyie mngemshika Gwajima tu mwenyewe. Mimi ningeomba mzee upako wewe unasema Gwajima mwenyewe ana makosa na waliofunga sana na makosa. Sasa kosa la Gwajima alihalalishi makosa yenu. Gwajima ana makosa. Gwajima na mimi naongelea kufunga kanisa. Kwa nini nafunga kanisa? Sasa uzuri wake watu wa serikali mimi rafiki yao. Tia rafiki yao kweli kweli. Watu wa serikali rafiki yao kweli kweli. Mimi wanipa taarifa masaa matatu kabla hajafunga saa Gwajima. Ikawa ripoti kwanza, mzee upako utasikia jambo kubwa. Naifanya leo. Ah, jambo gani? Utasikia tu. Sasa mimi nitatafuta namna. Unajua mtu kimjazacho kimtokacho. Mimi kinachoniumiza, msifunge makanisa. Kamateni huyo huyo. Waacheni watoto Jumapili waende Sunday school. Nyie tafuteni namna huyo huyo mtumiwa wenu. Waacheni watu waendelee kusali. Wale wanaosali ni innocent. Kamateni huyo huyo tu. Fukuzeni kwenye chama chenu cha CCM, fukuzeni ubunge, pambana na huyo huyo tu. Akiomba tiketi kwenda Ulaya na mnafanya tu mikwala mpaka ananyoka. Lakini watu waendelee. Alafu ukitaka kumweza, si mnakwenda kwa wachungaji wenzake na mzee upako. Mzee upako wewe, hebu mwambieni mwenzenu aache mambo ya kijinga. Kwa mzee upako atamta Kakobe, atamta mwingine, atamwambia wewe Gwajima njoo bana. Acha ujinga. Kama unaomba yako na CCM yako ita press huko kule mtaani, lakini pale madhabahuni usiongee mambo hayo. Mle kuna CCM, kuna watu wanampenda Samia, kuna watu wanampenda Mtikila kama yupo hai. Pale hubiri Yesu. Una majibu yako, watu wamekuumiza, usitumie hii madhabahu, nenda kule kwenye press nini. Kesho ndaongea ule kule. Hapa unapaheshimu.
Tunaiambia serikali ilifungulie kanisa la Glory of Christ hala ili kuwapa fursa waumini wa kanisa hili kufanya ibada kwa uhuru. Tunawasihi pia viongozi wote wa dini watoke hadharani kukemea vitendo hivi vya utekaji, kwa sababu wanaotekwa ni waumini wa dini mbalimbali. Mwisho, ninawasihi kabla ya mwisho, hii ni nchi pekee duniani ambayo mtu anatoka kukemea uovu anaadhibiwa. This is high level ya impunity. Hii serikali inaipeleka nchi hii, apelekwe polisi, apelekwe mahakamani, ndio wanachosema utawala wa sheria. Kuua watu kihuni, kidhalimu, kuchukua judgment ya kuua watu ni jambo la kimungu. Watu wanajipa majukumu ya kuua watu. Tunazungumza kuhusu Beni Sanane, ni zaidi ya miaka 4 5. Tunazungumza kuhusu Azory Gwanda, mwandishi wa habari mwenzenu. Tunazungumza kuhusu wakina Mrai, wakina Deusdedith Soka, kijana wa miaka 25 ambaye mbele yake kulikuwa na dreams kubwa. Tunazungumza kuhusu Kaswahili, tunazungumza kuhusu Mdude Nyagali, tunazungumza kuhusu Shadrack Chaura, tunazungumza kuhusu hata mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Bwana Daniel Chonchorio amechukuliwa, watu wanatekwa. Leo askofu anatoka anakemea utekaji, anafungiwa kanisa, anaambiwa anafanya siasa. Utekaji sio siasa, utekaji ni uhalifu, ni dhambi. Na viongozi wote wa dini, wale wanaosoma Biblia waelewe, watumishi wa Mungu wakina Abed, Meshach na kina Abednego, wakina Meshach na Abednego walikuwa wanapinga tawala za kidhalimu kama hizi. Ni tawala kabisa zilikuwa za kiserikali. Mitume wengi tu wa Mungu wamesulubiwa kwa kupinga tawala dhalimu, na ndio kazi ya hasa ya dini. Alichokifanya Askofu Gwajima ndio kazi hasa ya kujenga waumini kwenda mbinguni kwa kuwafundisha kutenda haki na kutenda wema, kutokuteka watu, kutokuua watu, kutokudhulumu uhai wa watu. Na sisi tunaunga mkono alichokifanya Askofu Gwajima, na tunawasihi viongozi wengine wote wa dini watoke wakemee mambo haya ambayo sio mambo ya mazuri katika nchi yetu. Na sisi hatutanyamaza. Hatutanyamazia utekaji, hatutanyamazia uovu wowote katika nchi hii. Na kumbukeni, si kwa nini nyie waandishi tusaidieni kufanya analysis. Huyu Askofu Gwajima miezi kama 5 6 iliyopita alikuwa anazunguka nchi nzima, anafanya mikutano ina watu 5,000 6,000 10,000, anaimba mama oye, watu wanapunga punga mkono, wanaounga mkono mama. Hapo alikuwa hafanyi siasa. Hapo dini ilikuwa haiingilii siasa, kama alivyosema baba askofu Bagonza kwamba wakisema mama anaupiga mwingi, hapo hakuna siasa. Wakisema anaupiga mchache, hapo dini imeingia kwenye siasa. Askofu Gwajima alivyokuwa anasema mama hoye nchi nzima, hiyo ilikuwa vizuri kabisa. Leo Askofu Gwajima anasema mnateka watu, mnapoteza watu, ndongwa. Hatuwezi kubali. Hii nchi sio ya kikundi cha watu wanaoleta uhuni. Ndio maana tutawapinga. Na la mwisho, ninawasihi wana Chadema na Watanzania kwa ujumla kuwa Chadema ni chama pekee kinachoweza kuaminika katika kuwasemea mambo ya Watanzania. Tunachokipigania kina faida sana katika taifa hili. Ukweli unabaki kuwa ukweli. Tumekuwa na chaguzi za kihuni, huo ni ukweli. Tumekuwa na chaguzi zenye mauaji, huo ni ukweli. Tumeshuhudia uoga, uragai mwingi katika michakato ya uchaguzi, huo ni ukweli. Tumeshuhudia wagombea wa vyama mbalimbali vya upinzani wakienguliwa kwa hila za Chama cha Mapinduzi, huo ni ukweli. Tumeshuhudia uchaguzi ukikosa maana na kutokuaminika, huo ni ukweli.
Sisi Chadema tunasema tutawaunganisha Watanzania ili wapaze sauti zao kuiambia serikali izingatie, ione umuhimu, isifanye masihara kuwa mabadiliko yanayotakiwa kwenye mfumo ya uchaguzi yatakuwa ni sababu ya kuendelea kulinda amani ya nchi hii. Yaani mabadiliko tunayotaka ni kwa ajili ya kulinda amani ya nchi hii. Na la mwisho kabisa ni hili ambalo wanaharakati kutoka nchini Kenya wamelizungumza. Na hili ni bora mkalitilia maana, na nalisema hivi kuweka mkazo kilichotokea juzi mahakamani. Tulipokuwa kwenye kesi na kuomba Fred Hatari njoo. Fred njoo. Tulipokuwa kwenye kesi siku ambayo Mheshimiwa Lissu ameletwa mahakamani, mlishuhudia baadhi ya mapolisi wanapiga watu wetu. Tena mtu anakimbia anaelekea huku, polisi anashika rungu mikono miwili, anampiga, anarudia. Amepigwa kiongozi wetu, katibu mwenezi wetu wa vijana wa taifa, ndugu Ferius, sijui kama yuko hapa. Ferius yuko hapa? Njoo bana. Ameumizwa, unaona ule mkono bado anatembea kama amenani. Amepigwa na mwenyekiti wetu wa wilaya ya Temeke, si ndio bwana nani yule? Amekuja naye. Kwa bwana huyu amepigwa na mliona alikuwa haresist, na Benito amepigwa. Lakini huyu Fred na wenzake watatu walikamatwa, wakaviringishwa kwenye turubai la gari ya polisi, wakasafirishwa kusikojulikana kwa muda mrefu sana. Na wale polisi wakawa wanawasiliana kwa simu, wakaenda kuwabwaga Mkuranga, na nafikiri baadaye atasema kidogo, wakaacha Mkuranga. Sasa hao walipigwa tu, lakini huyu Fred na wenzake walichukuliwa wakaenda kuachwa Mkuranga. Na ni baada ya wale polisi kupokea oda kwamba hao waacheni. Sasa kama wasingepokea hiyo oda, leo tungekuwa tunasema Fred Hatari na wenzake wako wapi? Hili linatusaidia pia kuzungumza kuhusu yaliyomtokea Boniface Mwangi na yule binti anaitwa Agatha Atuhaire. Na nimemsikia tunaongozwa na watu wa hovyo sana katika nchi hii ambao wataingiza nchi hii kwenye crisis kubwa kimataifa, kidiplomasia na kila kitu, alafu tutakuwa kwenye matatizo makubwa sana. Watu wanaituhumu serikali kwamba imewakamata, imewafanyia vitendo vya sodomi, na kuna watu wamelalamika kuhusu kufanyiwa vitendo vya sodomi katika nchi hii, na kuna wengine waliogopa kusema. Nampongeza Bwana Boniface Mwangi kwa kuwa muwazi, lakini msemaji mkuu wa serikali anasema waliwakamata tu, walivunja sheria, hawakufuata utaratibu kuingia kwenye nchi hii, kwa hiyo waliwakamata kwa kuvunja sheria. Unapovunja sheria hauwi deported. Na unasikia hata waandishi mnahoji watu. Mimi napata shida sana na nchi hii, kuna matatizo makubwa tunabidi kuyarectify. Unapomhoji msemaji anasema hao watu walivunja sheria. Unapovunja sheria unatakiwa kufanywa nini? Sio kwenda kuteswa. Anasema nchi hii sio shamba la bibi. It's true, sio shamba la bibi. Ndio maana tunapinga wizi wa mali za umma. Hatutaki nchi yetu iwe shamba la bibi. It's true, hatutaki nchi iwe shamba la bibi. Lakini kama mtu amevunja sheria, sheria zetu zinasema akamatwe, apelekwe kwenye kituo cha polisi, familia yake itambulishwe, afunguliwe mashtaka. Yako wapi mashtaka aliyofunguliwa Boniface Mwangi kwa kosa lolote katika nchi? Yako wapi mashtaka aliyofunguliwa na akapelekwa mahakamani Agatha Atuhaire? Yako wapi? Kama walikuwa na makosa, kwa nini hawakufunguliwa kesi? Kwa nini wamepigwa na wakatelekezwa kwenye nani? Sasa haya mambo crisis yake ni kubwa sana. Hii nchi haiwezi kuongozwa na kagenge kadogo ambako kanajisikia kwamba hii nchi ni mali yake, kameiteka. They think they can do anything to anybody. Haya mambo tunayakemea sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tumetaka tuwaite na tuwaambie maazimio hayo machache kwa leo yaliyofikiwa na kamati kuu ya chama chetu na muwafikishie Watanzania. Na tutampelekea msajili barua ya kumtaarifu watu ambao wamekaimishwa kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, huku tukiprotest, Tumefanya hivyo in protest, lakini pia kama nilivyoelekeza, within 60 days tutafanya baraza kuu la chama chetu proper. Tutafikia maamuzi mengi zaidi kuhusu hasa no reforms no election na mambo mengine ambayo yako mbele yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Tunawashukuru sana Watanzania, muendelee kutuunga mkono. Tukutane kesho, tunaanzia Morogoro. Timu ya katibu mkuu itakuwa maeneo ya Mvomero na maeneo mengine, na timu yetu itakuwa Ifakara na maeneo mengine. Tukutane kazini kesho kwa operation ya no reforms no election. Sasa naomba naibu katibu mkuu.